Yes, karibu tena mtazamaji wa Nteze Media. Leo tunawatazama wachezaji bora na muhimu kabisa kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club. Kabla ya yote, kwanza nikukumbushe ambaye unataka kucomment, kulike na kushare, kusubscribe channel yetu Nteze Media, usisahau. Sisi tunafanya kazi bora kwa sababu wewe ni mtu bora na thamani sana kwetu, na wewe ni mtu wa thamani kweli kweli, kwa sababu ni mtu wa thamani haswa. Kitu kizuri ambacho mimi nakihitaji kutoka kwako mtazamaji wa Nteze Media, wewe comment hapo, like na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinapita kupitia Nteze Media. Leo nje ya box ya Nteze Media imewatazama wachezaji Elie Mpanzu, Jean Charles Ahoua na Kibu Dennis Mkandaji, ambao hawa wanaunda safu ya juu baada ya Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua na Elie Mpanzu, ambao hawa wanafanya nafasi ya kutengeneza nafasi kwa mshambuliaji, lakini pia ni viungo washambuliaji kutokea pembeni, na namba 10 ni mtu mzima Jean Charles Ahoua. Huyu Jean Charles Ahoua ana takwimu nzuri kabisa kwenye ligi kuu bara hapa nchini Tanzania. Amecheza dakika 1520 katika soka la hapa Bongo Tanzania. Amefunga mabao 12, ameassist 6, kwa na mchango wa magoli 18 na amecheza mechi 20. Lakini kwa upande wa Elie Mpanzu mpaka sasa ana goli 2 na ana mchango wa magoli, yani kuasisti kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo kwa Kibu Dennis Mkandaji, mchezo wa mwisho pale katika dimba KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, mnyama Simba alipoibuka na ushindi wa bao 6-0, Kibu Dennis Mkandaji alitoa assist 2 na kufunga mabao mawili na kuisaidia Simba kupata ushindi mnono wa mabao 6-0, na yeye kwa mguu wake kusaidia mabao 4 na kumfanya kuwa mchezaji bora wa mchezo huo uliochezwa pale kwenye dimba la KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam. Pointi 3 muhimu. Kitu kizuri zaidi ambacho wewe unatakiwa kukijua kuhusu hii safu ya juu ya Simba Sports Club mpaka sasa inafanya vizuri na takwimu zao ziko bora kabisa kwenye michezo ya kimataifa. Tazama michezo ya makundi kuanzia CS Constantine ya nchini Algeria, mchezo wa CS Sfaxien, yes, na mchezo wa Bravo Doma Queens ya pale nchini Angola. Wote hawa walifanya vizuri na ilikuwa ni kichomi kabisa kwa timu pinzani. Kwa tusubiri tuone kitu gani ambacho kitafanyika tarehe 27 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 na tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 pale Ismailia dhidi ya Al Masry, na mchezo wa nyumbani hapa kwa Mkapa Dar es Salaam tarehe 9 ya mwezi wa 4 mwaka 2025. Tusubiri tuone, tumombe Mungu kwa kila laheri tufike salama siku hiyo bora kabisa, ambapo mnyama Simba anahitaji kufuzu kwa kishindo kuelekea nusu finali na kombe la shirikisho barani Afrika. Kila laheri kwa Elie Mpanzu, kila laheri kwa Jean Charles Ahoua, kila laheri kwa Kibu Dennis Mkandaji, kwa sababu huyo ni mtu bora kabisa kwenye kikosi cha Simba na pia anafanya makubwa kabisa kwenye kikosi cha Simba chini ya kocha Fadlu Davids. Hawa ni wazee wa ubaya ubwela, watoto wa jiji la Dar es Salaam, na hii ni sauti ya Nteze Junior. Pita kwenye page ya Nteze Media TZ pa Instagram, usisahau kupita kwenye page ya Hassan Nteze Junior. Mimi ni mtu wa kazi na wewe ni mtu wa damu damu kabisa, sababu wewe ni mtu bora kwetu, na nje ya box nakwambia wewe ni mtu wa thamani sana. Nje ya box Nteze Media, wewe ni mtu bora zaidi.